Okay, Afrika inazidi kuwa ya moto sana, especially kwenye upande wa West Africa. Nchi kama Nigeria tunajua ni wasanii wake wanafanya vizuri sana na wanapambana kinoma noma. Tuwape shoutouts kwa hilo pia. Hii ni story ya kumuhusu Wizkid ambaye pia amepata nafasi ama aliweza kupata bahati ya kuwekwa katika moja kati ya wasanii ambao kutokea Afrika wanao perform katika tamasha lililofanyika pale Canada, tamasha la kihip hop kubwa zaidi duniani la Rolling Loud. Wizkid pia aliweza kupata nafasi ya kuperform na ameweza kufanya wonders katika performance yake. Unaweza kuona watu wa Canada pia wanazijua nyimbo zake zote alizokuwa akiperform, walikuwa pia wanampa support kwa kuimba naye. So unaweza kaona hana tu mashabiki Afrika ama Marekani, sehemu yote, pande zote za dunia Wizkid ana mashabiki. Lakini pia watu walikuwa wanasema oh, Marekani na Dubai wamejaa wa Nigeria sana, ndio maana sijui Wizkid anapewa support kubwa. Tumeona Nigeria, I mean Canada pia watu wameweza kuimba naye vizuri, na maana ni watu ambao wanamfuatilia kinoma noma. Kitu chengine ambacho kimenifanya mimi kuletea story hii ya Wizkid ni kuhusiana na malipo ambayo Wizkid ameweza kulipwa kupitia hili tamasha la Rolling Loud. Wizkid aliweza kulipwa shilingi milioni 1 za pesa ya Kimarekani, I mean dollars milioni 1. Ukiconvert kwa pesa ya Kitanzania ni sawa sana bilioni 2 na milioni 1 na laki 3. Ni pesa nyingi sana ambayo msanii kuweza kufanya performance ndani ya masaa kadhaa na kulipwa ni kitu kikubwa sana. Hii pia alishawahi thibitisha rapper Travis Scott baada ya kupewa pesa hiyo mwaka 2019. So ni kitu ambacho Wizkid ameweza kukifanya kwa nchi ya Canada, na ndio maana labda tusishangae magari ambayo ananunua ya kifahari. Juzi kati nikuletea story ya Wizkid kununua magari 7 ya kifahari, ikiwemo yale magari ambayo ni new model kabisa kutoka kwa Lamborghini ambayo ni Lamborghini Aventador pamoja na Rolls Royce ambayo pia ni baggage ya mwaka huu kabisa. Lakini bila kusahau pia aliweza kununua Mercedes Benz ambayo pia ni mpya kabisa kwa toleo la mwaka 2022. So Wizkid, haya ni makubwa ambayo anaendelea kuyafanya na performance yake hiyo imethibitishwa kufanya vizuri zaidi kutokana na watu walivyokuwa wanamsupport katika upande mzima wa performance. Dondosha comment yako, nadhani Waafrika wanafeli wapi especially kwa kipande cha East Africa ambao tunajua East Africa bwana ni watu wamekuwa wagumu sana kwenda mbele. Diamond ana push leo na kesho, lakini still tunaona movement zinaenda, lakini wenzetu wametupiga gap kinoma noma kwa sababu wao ni wasanii wengi wanafanya hivyo. Ukiangalia Wizkid anafanya the same, Burna Boy kujaza O2 Arena imekuwa ni kawaida, Davido kuweza ku performance yake kufanya vizuri zaidi nchi za nje imekuwa ni kawaida, lakini kwa Tanzania tunaweza kuona ni wasanii wachache, especially ni Diamond Platnumz peke yake, labda wengine wamekuwa wanajivuta sana lakini hawajafika pale tulipokuwa tunawafikiria. So dondosha comment yako kuhusiana na hili swala la Wizkid kuweza kulipwa pesa hiyo hapo bilioni 2 milioni 1 na laki 3, ni pesa nyingi kinoma. Lakini pia kununua magari 7 ya kifahari kwa shilingi bilioni 2 za Kitanzania ni pesa nyingi sana. Juzi kati pia aliweza kuposti kununua saa ambayo ni saa ya mkononi tu, aliweza kununua pia bilioni 2. Imagine, ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu jamaa ana net worth ya shilingi ngapi, ana mtonyo mrefu sana katika benki yake labda. Dondosha comment yako kuhusiana na hili hapa. Mimi naitwa Lisike, hii hapa ni Bongo Plus Trending. Sasa hivi niseme thank you for your time.
Dile cos'hai saputo? Dile cos'hai saputo?